What is your story? Ilikuwaje ukaamua kuingia katika entrepreneurship na ukafanya unachofanya hivi, na safari yako ilikuwa vipi? And je, umeanza kuona mafanikio mara moja au kuna struggles umepitia, and what kind of struggles ambazo umepitia katika safari yako?
Sawa, asante sana. Mi napenda kuhusiana kwamba kwa nini nimejiunga na entrepreneurship. Mimi napenda sana yani kufanya masuala ya ujasiriamali, kwa sababu siamini kama kuajiriwa kunaweza kukamfanya mtu akaweza kufikia malengo yako, kwa sababu mara nyingi kwanza ukiajiriwa unakuwa unafanya sio kile kitu unachokipenda, ila bosi wako anataka akupe kitu gani. Kwa hiyo nikafikiria kwamba jua kwamba mi nimeajiriwa, of course nimeajiriwa, na nikafikiria nifanye kitu gani ambacho kitaniwezesha mimi hata kama nimeajiriwa lakini niwe na kitu kingine ambacho kitakuwa nafanya entrepreneurship. Na the only thing ambacho nilikuwa nimejifunza kwa dunia yetu ya sasa hivi ni kwamba tuna online, so lazima uanzishe shop yako, ufungue duka, uweke mtu and all that. Kwa hiyo nika hii ndio njia pekee ambayo ya online, kufanya online ndio ambacho ndio maana nikajiunga na network marketing. Kwa hiyo baada ya kujiunga na network marketing, kusema ukweli nilistruggle sana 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 sana, kwa sababu nilikuwa nimefundishwa kwamba uko tukijiunga unaambiwa kwamba tafuta watu nao wajiunge kwako uweze kupata commission, na hicho ambacho ndio nilichokuwa nakifanya. Anaongea na watu wengi, unaongea na watu 100, anajiunga mmoja na wewe mmoja hafanyi chochote. Kwa hiyo nikaa sipati result kwa kweli.
Ulijiunga kipindi gani? The first time umejiunga network marketing?
Nilijiunga 2014.
So for how long ulikuwa na struggle ili watu wapate picha?
Almost, yani nime struggle for almost miaka yote mpaka nimekuja baada ya kupata nani course kutoka kwa Dr. Saidi ndo nikaweza at least kupata ideas ya what should be done, ambayo unaweza nikasema kwamba ni almost 5 years. Kwa hiyo yani nimehangaika 5 to 4 years, nimehangaika sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya mpaka nahisi this is the right business for me, yani nimehangaika sana. Kwa hiyo nilikuwa kawaida yangu mpaka ina wakati naambiwa tengeneza vifurushi ugawe, upite sehemu ugawe, uwagaie watu vifurushi. Nimetengeneza sana flyers, nimehangaika sana. Yani kwa kwamba pita basi door to door, we do door to door, labda kuongea na watu. Kwa kweli ilikuwa mpaka nikakata tamaa, nikasema bwana, this is not for me, na hasa ukizingatia kwamba sikuwa mzuri sana wa kuwa naongea sana, lakini ilifika wakati mpaka nikaa najilazimisha. Unajua unafanya kitu hata upendi, limradi tu. Kwa hiyo nikajiona nafanya kitu ambacho sikipendi, kuna siri gani ndani ya hivi vitu.
Exactly.
Kwa hiyo of course kwanza nilikuwa napitia pia some presentation. Of course online kuna vitu vingi sana, kuna presentation unaweza ukaziona, how to do online marketing and all that, lakini hakuna ule mfumo wa kuweza kukuelekeza we hatua kwa hatua ni jinsi gani utaweza kufikia malengo yako.
Exactly.
Kwa hiyo unajikuta tu umesoma notes hii, kesho zile, kesho zile, kesho hizi. Kwa hiyo mpaka nilivyo moja nikaona live moja anafanya Dr. Saidi, alikuwa anafanya 3 minutes mara nyingi Instagram, na nilikuwa interested sana kujua kwamba anafanya nini. Nikaona kwamba anachokifanya yeye ni kama kile ambacho nimekisoma kwenye zile YouTube, yani kwa wenzetu wa nje, yani wanafanya nini. Kwa hiyo baada ya kujifunza hivyo vitu ndo nikajikuta kwamba nikasema okay, kwa hiyo nikahisi kwamba kuna kitu anakijua zaidi. Kwa hiyo ndo maana nikaamua, na baadaye wakati namfuatilia nikaweza kujiunga. Kuna kozi alikuwa anatoa, kozi yake ya, of course alikuwa kwanza alitoa kozi ya nani, Facebook ile jinsi ya kuboost matangazo.
Yes.
Na mimi nilikuwa na boost sana hayo matangazo mwanzo, sio kwamba nilikuwa si boost, lakini ilikuwa hata watu wakijiunga kwenye hiyo matangazo, hata wakikliki wakijiunga kwenye groups and nobody, you are not converting people. I don't convert people into prospect. Wanaishi kwa wamejiunga na baadaye wana left and leave the group.